Wengine hapa walikuwa wafungwa na mmoja bado ni mfungwa, lakini leo kwa pamoja wanaleta matumaini mapya kwa wenzao magerezani nchini Uganda baada ya kuhitimu shahada za sheria kutoka Chuo Kikuu cha London kupitia mradi wa wafungwa barani Afrika. Susan Kigula aliwahi kuhukumiwa kifo na leo anaadhimisha siku muhimu maishani ya kuwa mhitimu wa sheria.
Nilichokifanya cha kwanza kabisa baada ya yote kilikuwa ni kuwasamehe wale walionitia jela. Niliwasamehe si kwa ajili yao, bali kwa ajili yangu mwenyewe. Ukisamehe unakuwa na amani nafsini na unaweza kufanya mambo mengine.
Wengi wa wafungwa hao wamechochewa na wanaharakati wa haki za binadamu kupigania haki zao na za wenzao, na ndio maana waliweza kupata ushindi katika shauri la kupinga hukumu ya kifo mwaka 2009. Mahafali haya ya kwanza kabisa katika magereza ya Uganda yamehudhuriwa na jumuiya ya wafadhili wa mpango huo kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na muasisi wa mpango huo Alexander Maclean.
Asanteni kwa kujitolea kwenu, asanteni kwa uvumilivu wenu, asanteni kwa mapenzi yenu. Mumethibitisha makubwa.
Kama kuna jambo moja muhimu kabisa linalodhihirishwa na sherehe hizi ni kuwa hata wafungwa nao ni watu na hawastahili kutengwa na jamii, kwani nao pia wana matumaini mapya baada ya kurekebishwa. Hili ndilo analoamini muhitimu Pascal Kakuru ambaye naye ametunukiwa shahada ya sheria.
Jambo la maana kwetu ni kufahamu kuwa si kila wakati tunaweza kuyashinda majaribu kwenye maisha yetu, lakini ni kosa kama sisi hatujaribu na tunaacha kuwa watumwa wa mazingira yaliyotuzunguka.
Ujumbe kutoka taasisi ya magereza ya Kenya ambako pia mpango huo unaendeshwa ulishuhudia sherehe hizo.
Anajua akitoka pale nje hatakuwa mzigo tena kwa watu. Ye mwenyewe atakuwa mtu anatoka akiwa focused kwenda kujenga nchi na kujenga taifa. So jambo ni ya kuwa walio gereza ni watu wana matumaini, ni watu wako focused, ni watu wana hari ya kujibidisha.
Mafanikio haya yanadhihirisha kuwa hata mui anaweza kuwa mwema na kufaidi fursa za kijamii, kwani sasa ana tajriba kubwa ya maisha kuliko hapo awali, kwa msingi wa kufahamu kuwa maovu huzorotesha maendeleo ya mtu binafsi na ya jamii. Lakini kubwa zaidi ni jamii kuzingatia kwamba si kila aliyehukumiwa anakosa, na ukweli ni kuwa mtu yeyote anaweza kuwa mfungwa wakati wowote.